Wamekipata. Kumbe wameanza kunichokonyoa. Ha.
Karibu.
Asante.
Wewe tena?
Eh, ndo mimi.
Ambako nilikuwa nakutaka. Na nadhani mali zangu zitaongezeka. Kumbe niko peke yangu.
Habari za hapa?
Salama tu, karibu.
Sasa mimi kilichonileta hapa nimekuja kumsalimia mtoto.
Hayupo.
Amina, mbona kama una hasira hivi, una jaziba, kwa nini?
Kwa nataka nikufanyaje sasa? Nikuchekelee au ningekuwa ningekukimbilia? Unataka nikufanyaje?
Kama kuna kitu unapaswa kuniambia.
Tena nina hasira.
Hivi unajua mimi ni mjinga kabisa. Waone kwanza.
Yaani nina hasira. Hata wewe nakuona, yani nakuona hivyo na suruali yako ulivyokuja kuja hivyo. Kwani kuchekelea nini sasa?
Najua ni muda mrefu sana ulikuta kimya. Nilikuwa nimepata ajali. Nadhani kama ulisikia au hukusikia.
Umepata ajali. Matumizi hamna. Tangu ulivyotundika tu biashara imeisha. Kwa sasa unakuja huko na miguu yako umekuja kumuona mtoto. Eti nimepata ajali. Si ungebaki huko huko, umekuja kufanya nini hapa?
Sawa.
Mimi natambua kila kitu na hapa ulipo umetoka kwa mganga. Uongo kweli?
Mimi nakushangaa. Toka kwa mganga nisitoke kwa mganga wai kuhusu.
Huku mliko nichokonyoa ndo ambako nilikuwa nakutaka.
Kama mtoto hayupo acha mimi niende.
Eh, nenda. Kwani hapo na faida gani?
Sawa.
Haina shida, nenda. Najua hata kuzaa naye. Eti ajali ajali. Si angekufa sana mama yake, asalangu mimi naangalia mwanangu hapa. Sina hata mpango.
Leo nyumbani. Asubuhi.
Kuja. Kwanza nashukuru sana kwa kujibu. Nimekuita hapa leo kwa mara ya mwisho. Naomba uniambie jibu lako inakuwaje?
Ni yale yale. Hamna kitu kinachobadilishwa hapa. Nishakwambia nina mtu wangu. Mbona hutaki kunielewa? Hivi katika hichi kijiji ujiona wanawake wote, mbona kuna wanawake
Mimi mwenyewe sielewi. Nimetoka zangu huku, nimekutana bwana Jose.
wazuri kabisa hapa katika hichi kijiji? Umeniona mimi tu? Sio kwamba sikupendi, sikuhitaji. Hivi kwa mfano sasa. Hivi mimi na wewe tunaendana? Wewe unaanza kuwa na mimi? Hivi ukinipandisha juu, ukinishusha yani mimi na tunaendana? Hatuendani hata robo. Nina mpenzi wangu. Ninampenda, ananipenda. Kama unifuatilia, sitaki tena unifuatilie, yani sitaki.
Mbona unaniambia maneno makali sana? Na utambue moyo wangu zaidi kabisa uko kwako. Swala kuniambia nitafute wasichana wengine hapo mimi.
Kama
Ya mwanangu, mimi mwenyewe sielewi yani.
unifuatilia.
Sema lazima nipate. Haiwezekani pesa ndani. Hiyo hapana.
Nilikotoka sio kwema.
Vipi tena?
Mwenyekiti, mimi nadhani sisi wote ni watu wazima. Mimi nimerudi hapa, hii ni mara ya pili. Narudi kwako. Mimi sielewi nilichozungumza na wewe sikioni.
Odi.
Karibu.
Ah, Dazai huyo.
Abe.
Oh, unafua fua.
Nakwambia mdogo wangu, karibu bwana.
Asante shikamoo.
Baba, karibu.
Swala la mdogo wangu naona mmelikalia kimya, sijui nimewashinda, sijui ndo bwana Jose tayari kashaingiza mkono wake anaojua yeye, kawakalisha kimya. Na hili swala la mdogo wangu naona kuna jambo la kishirikina limeingilia kati, tena kutoka kwa bwana Jose. Haiwezekani nyinyi kama serikali mnasema mna mkono mrefu, leo wiki ya ngapi toka nimetoka kwako hapa kimya.
Ulishakuja hii mara ya pili kunieleza tatizo lako, na nikakwambia ndio nalifuatilia hili jambo.
Mimi nilivyoona kimya nikaamua kwenda kwa mganga, na nilivyoenda kwa mganga akanipa dawa, akaniambia mtu wa kwanza atakayekutana naye anayehusika na upotevu wa mdogo wako. Natoka kwa mganga hata dakika 15 sijamaliza toka nimeanza kutembea kutoka kwa mganga, nikakutana bwana Jose, mazingira kutatanisha. Kwanza macho tu yake jinsi alivyokuwa kipindi ananitazama, ghafla tumekutana naye, nitamani alizipasuke ninge.
Wenzako mimi nafua hapo, hapo kwenye ndoo.
Naona mlivyofunga za mrembo.
Unajua tena? Karibu. Safi niambie. Sawa. Umenitembelea shogangu.
Mimi nimekuja hapa nina shida.
Shida gani tena mdogo wangu?
Unamjua tajiri wa pale, yule nyumba kubwa pale yule? Kuna siku aliniita pale nyumbani kwake. Akaniambia ananipenda. Na mimi unajua fika kabisa zaidi.
Tolea maneno makali, kaniambia unanifuatilia, sijui nitakuonyesha, sijui nini, ghafla kayeyuka. Sasa nimerudi kwako mwenyekiti.
Sikiliza jaji, ujue hili jambo ushanifikishia na mimi nipo kwenye mchakato wa kulifuatilia hili jambo, lakini hapo naambiwa umeenda hadi kwa mganga, na sisi serikali kama serikali hatuamini uchawi. Utaniambiaje umeenda kwa mganga? Na hiyo jambo unatishia amani ya mtu. Je, wananchi wakisikia hili jambo kama hilo utamfanyaje yule mtu? Amani nikwambie, niachie mimi kama kiongozi, nitalifuatilia.
Ninavyompenda mpenzi wangu. Ananing'ang'aniza sasa, anavyoongea vile ni kama ananitisha. Yaani simuelewi kabisa.
Yaani ungemkubalia kwanza ningekushangaa sana. Kwa sababu Jose hapa mtaani tunamjua na utajiri wake wote hatuelewi anaupata wapi. Alafu sasa kwa nini nakutafute sana kiasi hicho?
Ndio mpaka naogopa.
Ila tu mimi kwa ushauri kwa mimi kwamba
Nyinyi kama serikali hili swala limewashinda.
Ulikofikia
Hili swala limewashinda, nitajua mwenyewe cha kufanya. Serikali gani? Siku zinaisha. Mdogo wangu simuoni, mpo kimya tu.
hili jambo gumu.
Nitajua mwenyewe cha kufanya. Mimi naondoka.
Kwa sababu umemkataa, nenda kwa mwenyekiti, kamwelekeza mwenyekiti amwite, amkanye. Acha kufuatilia.
Umeongea tena?
Ndio. Mimi kwenda kwa mwenyekiti ndugu yangu itakuwaje?
Usishangae nimeenda kisimani huko nimeshindwa kurudi. Nasikia mara ya pili kapotea kisimani, mara ya kafia huko. Msishangae langu.
Hamna bwana. Yaani hapo takiwa tuende kwa mwenyekiti, mwenyekiti ukimwambia taarifa hizo hata kama tatizo itatokea, mwenyekiti anajua.
Aisha mke wangu, leta maji ya kunywa bwana.
Abe mume wangu.
Ndio kiu kweli hapa. Nakupenda sana mke wangu yani. Nasema nikosi wapi wapi? Kumbe wanawake mpo tu vijijini. Asante sana mke wangu.
Mume wangu, mbona yule kijana amepaniki anaondoka hapa na hasira?
Mke wangu, kuna jambo moja ambalo limejitokeza juzi kati hapa. Kuna kijana anaitwa Mwalu amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Sasa kaka yake kila siku anakuja kwangu, ananielekeza hilo jambo. Kila siku, kila nikiambia bwana sisi mimi kama serikali nitalifuatilia hilo jambo, lakini bado anakuwa mbishi tu yani. Mpaka nashindwa kuelewa yani.
Lakini mume wangu, mimi si nilikwambia na nilikuzuia kugombea huo uongozi? Ona sasa leo unashindwa hata kukaa muda wa kuongea na mimi, uko bize tu na mambo ya kushughulikia kesi za watu. Muda mwingine unakuja unagongewa mlango hapa usiku, unaondoka unaenda kusuluhisha kesi sijui kwa nani. Mimi nakuelewaje? Na unaniacha mimi na mtoto ndani.
Yaani serikali au mnayokuja mimi naachana nayo. Unajua nakupenda sana mke wangu. Na ningejua tangia muda nikusikilize wa mke wangu, haya yote asingetokea. Unajua sio wanaume tupo tofauti. Wengine wana upendo wa biskuti, wengine mimi na upendo wa chuma. Biskuti ukiweka kwenye ulimi umelainika, lakini na upendo wa chuma. Nakupenda sana mke wangu. Nitapambana na mke wangu. Nakupenda.
Sawa.
Nakuahidi. Kuahidi.
Na basi sawa, ngoja niende nikabandike maji tenge maji ya kuoga mume wangu.
Sasa mke wangu, ila usisahau leo jioni ugali wa muhogo.
Basi jali.
Jana muda mrefu
Nakujua mume wangu unapenda nini.
kuacha.
Afadhali nimekukuta, nimekutafuta toka jana. Mdogo wangu yuko wapi? Wote kujifanya wewe ndio mchawi mkongwe, unajua kuwapoteza watu yeyu. Namtaka mdogo wangu.
Sikiliza kijana, mimi sitambui hapa aliko.
Mimi nimekuja hapa nyumbani kwako, namtaka mdogo wangu. Jose, na hesabu. Ikifika mara tatu mdogo wangu hujamleta hapa, mimi nakugawanyisha shingo na kiwiliwili.
Vijana, kama umevuta bangi hapa wewe niambie kama umevuta bangi, lakini bangi yako usilete hapa.
Jose, mbili, namtaka mdogo wangu.
Wewe
Jose, na hesabu hivyo, namaliza hiyo.
mimi sitaki masiala, nimekuambia.
Jose, namtaka mdogo wangu. Jose, namtaka mdogo wangu. Jose, namtaka mdogo wangu.
Wewe si mwanaume, fanya.
Ndio mimi mwanaume, tena zaidi ya mwanaume, namtaka mdogo wangu.
Watu wajinga wajinga mimi ndio nawapenda sana. Hapo sasa hivi nakuja.
Karibu faza.
Nakuona mwenyewe huku hapa.
Tupo tunaangalia angalia hapa, tunataka tufanye ujenzi. Ila kuna kitu kimenishtua, maana nimekuona unaongea na simu afu unasema kuna kijana unataka kumfanyilizia, afu nipo mimi na wewe na kwa sikuelewi faza zangu.
Kuna kitu nataka nikuulize.
Ndio.
Hivi Hadija unamfahamu?
Hadija?
Ndio.
Hadija yupi huyo ambaye unamzungumzia wewe?
Hadija huyu mdogo wake na Zai.
Mdogo wake na Zai?
Ndio.
Ndio namfahamu Hadija.
Ukoje naye wewe?
Hadija ni rafiki yangu Hadija.
Kama ni rafiki yangu, basi naomba urafiki ufe na tena pamoja. Na nisisikie. Na endapo kama nitasikia, nikija hapa nitakuja kivinginevyo, si nilivyo kama hivyo nilivyokuja. Tutaonana habari. Sawa? Mimi ndio Jose. Au kuna mwingine hapa? Nadhani nafahamika, sio? Yule kama ukifahamu ni mpenzi wangu mimi. Umenielewa? Na endapo kama nitasikia tutaonana habari.